The Bantu, The Bantu.
Jijini Dar es Salaam, makao makuu ya QI. Safari hii imeelekea jijini Mwanza, kwenye jiji la mawe, wakoloni wanasema The Rock City. Hapa tunafika katika eneo la Igoma, tunakutana na familia ambayo inapitia changamoto. Tumekutana na Bwana Paul James. Huyu ni baba mzazi wa watoto hawa wanne. Huyu ndiye mume wa mke anayelala kwenye godoro sasa ni miaka 5, yuko hapa kitandani. Tatizo lake ni kukaukiwa damu hata inafika 2%. Wanakata tamaa wakidhani hatoamka, lakini asubuhi anaamka. Paul James anapitia changamoto ambayo kimsingi mke wake ndiye ambaye mwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo kama ambavyo tunafahamu hawa ni mwili mmoja, mke na mume. Kwa hivyo Paul huyu anapitia changamoto ya kwamba anamuuguza mke wake. Tumekuja hapa kwa nia moja tu ya kwamba tufahamu historia ya tatizo hili, na wewe Mbantu ambao unatazama uone namna gani ambavyo unaweza ukasaidia familia hii, tuweze kuona namna gani ambavyo mke wake na Paul anakuja kusimama na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Paul, tuanzie hapa, tuanze safari ya mgonjwa ilianzia wapi mpaka kaja akapata tatizo hili?
Baada ya kuishiwa damu tukamchukua tukampeleka hospitali ya Sekou Toure, akaenda akafanyiwa vipimo, ila sasa pale haikuonekana nini tatizo linamsumbua nini. Tumeuguza pale karibia kama miezi 3. Baadaye tukapewa transfer ya kutoka hapo kwenda Bugando, na pale Bugando penyewe tumeuguza miezi 6. Umeona, tukawa tumeambiwa bana, nini huyu ni mwili ndio unashambulia damu, ila tatizo halioni. Kwa hiyo kuna bakteria ambao wako mwilini wanashambulia damu yake. Kwa hiyo tukawa tumepewa kliniki, baada ya wiki tu tunafanya hivi tunaenda. Kwa hiyo hadi saa hizi huwa tunafanya hivyo, ila tuna hospitali zingine tumeshaenda kama Kamanga kwenda kufanyiwa check up, ila nini bado hali yake ndo kama vile jinsi ilivyo.
Ilianzaje mpaka ukagundua kwamba hapa kuna tatizo, mko twende hospitali?
Yaani hali jinsi ilivyoanza, hali ilianza aliugua alafu macho yake yakawa vile yana njano. Sasa baada ya kumtoa pale kumpeleka hospitali, ikaonekana ana damu. Walipompima madaktari wakagundua ana damu mbili. Sasa baada ya kumcheki ndo akagundua kwamba nini shida yake nini ni damu, na hiyo tatizo ilikuwa ni la kudumu. Sasa anaishiwa damu mara kwa mara.
Hapo ndo ilianza hapa. Huyu ni mke wako, mna familia watoto wangapi?
Tuna familia watoto 4.
Na wewe umemtunza kwa muda gani? Maana hapa tulipo tunajua tuko nyumbani kwao. Umemtunza kwa kiasi gani na sababu ya wewe sasa kuamua kumleta nyumbani ni?
Na sababu kubwa ya kumleta nyumbani kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo tukaona tumlete nyumbani ili mama aweze kumhudumia vizuri.
Turudi nyuma kidogo. Wakati mnaenda hospitalini, wao walisema kama ambavyo umesema mwili unashambulia damu. Wakasema chanzo cha tatizo hilo ni nini na anatakiwa kutumia dawa gani ama alipatiwa dawa gani ili ziweze kumsaidia.
Na kuna dawa ambazo alipewa ni vidonge vya kuweza kuwa kumsaidia damu hiyo inaongezeka. Ila alipewa kliniki ya baada ya wiki anaenda anaongezwa damu. Alikuwa na kliniki.
Kwa mpaka sasa hivi
Ila shida kubwa ndio walisema ni mwili tunashambulia damu.
Sasa mpaka sasa hivi mnamuonaje toka ambapo mmempeleka hospitali mpaka sasa hivi mko naye, hali mnaionaje?
Hali kwa kweli inazidi kuwa mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya sana.
Wabantu wanakutazama, unatamani kuona mke wako anasimama kurudi kwenye shughuli zake za kawaida. Tufanye nini?
Kwa kweli mimi nilichokuwa naomba, sababu nilikuwa nahitaji tu mke wangu akae vizuri, arudi akae kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Kwa sababu hapo tulipo tuna watoto, kuna wengine wadogo. Tumezaa nao watoto 4. Kuna wengine bado wadogo, kwa hiyo bado wanamtegemea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nini angeweza kupata tu msaada aweze kurudi katika hali yake.
Kama ambavyo Wabantu tunaambiana kumsaidia hata maombi tu, kaa unamwombea, pigia simu unamwombea, unamtia moyo, inapendeza zaidi. Lakini pia kama ambavyo utaweza kuona namna gani una hospitali unaifahamu ambayo unadhani mama huyu akichukuliwa kupelekwa kutibiwa inawezekana, basi pia tunatamani kuona mkono wako ukiwa unafanya jambo hili. Mama huyu ambaye ni mke wake na Paul James, haja zote anatoa hapa hapa, na ni miaka 5 imefika akiwa amelala kitandani. Anaomba maombi yako wewe mwana garage na Mbantu. Bwana Paul baada ya kuona matatizo ya mke wake yanazidi, changamoto zinaongezeka, akaona apate msaada. Ndipo akaomba msaada nyumbani kwa mke wake. Akampeleka mke wake nyumbani kwao ili aweze kupata msaada wa karibu akiwa chini ya wazazi wake. Hapa tunakutana na mama mzazi wa mke wa Bwana Paul. Mama mzazi anaeleza tatizo la mwanae, namna ambavyo ameweza kulihangaikia mpaka sasa. Tunazungumza sasa na mama mzazi wa mgonjwa, ikiwa na tafsiri kwamba huyu ni mkwe wa Mr. Paul James ambaye kimsingi baada ya kuona namna gani ambavyo anapambania afya ya mke wake, akaona ili kuweza kupata huduma nzuri za karibu ni bora mke wake akaja nyumbani kwao hapa. Na mmoja wa watu ambao wanajumuika katika kumsaidia mgonjwa ni mama mzazi ambaye tuko naye hapa. Pole mama.
Asante.
Unaitwa nani?
Valentina Mabula.
Mama Valentina, huyu ni mwanao ngapi?
Watano. Yaani aliponiambia naumwa, mume wake alikuwa kwenye shughuli. Sasa aliposema anaumwa, ikabidi nimwambie aje nyumbani. Alipokuja tukakaa, tukampeleka hospitali ya zahanati hapo Igoma, tukalazwa siku 5, kaongeza damu, tukarudi nyumbani mwezi wa 11 huo. Baada ya siku 2 tena damu zikaisha, tukamrudisha tena hapo hapo, ndio wakatutuma Sekou Toure. Sekou Toure vipimo, kaonekana kama tumboni kuna tatizo, wakatutuma Bugando. Bugando tukatibiwa, kaongezwa chupa 3, tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani hapa tukaendelea tu na tiba ambazo alikuwa nazo. Sasa kwa baadaye tena hali imekataa, tukaenda tena kulazwa hospitali iko hapa Igoma, lakini hali mpaka sasa iko vile vile.
Na mkijaribu kuzungumza na matabibu mbalimbali, wanawaambia kwamba ni nini mnatakiwa kufanya ili kuona namna gani basi hali yake irudi kama kawaida.
Yenyewe wanatushauri tu yeye tatizo lake eti ni kubwa, ni kuwa tu tunaongeza damu anarudi nyumbani, haina tiba zaidi.
Mtu tusaidie labda na hata mtu ambaye anakutazama, changamoto zipi sasa unapitia hapa wakati huu ambao unamuuguza mwanao?
Changamoto yaani kwa kweli changamoto ni nyingi tu.
Mke wa Paul amekata tamaa kama ambavyo unamuona. Mke wa Paul anahangaika kitandani akihangaikia uhai wake, lakini haachi kusema anamwachia Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye mwenye kupanga jambo lolote litokee katika ardhi hii ya ulimwengu huu. Bwana Paul anawaomba Wabantu, anawaomba wa gereji, muone namna ambavyo mnaweza mkamsaidia mke wake anyanyuke na endelee na shughuli zake. Wabantu jamani, kabla hujafa hujaumbika. Kama hujapitia changamoto, basi endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unapata nafasi ya kwenda msikitini, ya kwenda kanisani, lakini pia kama unapata nafasi ya kwenda katika maeneo mbalimbali ya shughuli zako za kijamii, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Paul ana namba zake hapa, anazitoa. Hii ni kuona namna gani Wabantu mnampigia simu kumwombea, lakini oneni namna mnavyoweza kumsaidia. Bwana Paul ameuza nyumba, Bwana Paul ameuza mashamba ili kusimama kwa mke wake aone na aweze kupona na aweze kutembea na kuendelea shughuli zake. Tumeona hali halisi ya mgonjwa mama, na unaona kabisa anaeleza kwamba Mgonjwa ni wa hapo hapo, manake hawezi kujihudumia na inabidi asaidiwe. Poa, watazamaji wanakutazama, patie namba yako ya simu na ni namna gani ambavyo tunaweza tukafika, watu wakafika kwa ajili ya kuona. Wengine anaweza kaja tu kwa sababu ya maombi, wamsaidie, wengine anaweza kuja ya karibu kwa ajili ya mawasiliano yako.
Sawa, namba yangu ni 0759 49 95 60. 0759 49 95 60. Kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kutusaidia kutokana na changamoto hii, umeona, tutashukuru sana. Kwa kikubwa tunaomba tu msaada ili tuweze kumaliza changamoto hii.
Mwanagereji mwenzangu, huyu ni mwanamume mwenzetu na ni mbantu mwenzetu Paul James anamuuguza mke wake hapa na tumeona hali halisi ilivyo hapa. Tuone namna gani tunaguswa. Basi ametaja nambari zake za simu, hebu piga hapo, mtafute sasa hivi, mzungumze naye hata kwa maombi, ushauri. Lakini kama kuna mahali unadhani tunaweza tukampeleka mgonjwa wetu huyu kupata matibabu, itakuwa ni vizuri. Mgonjwa wetu ana changamoto ya kukaukiwa damu, anaongezwa damu mara kwa mara. Umemsikia mama akisema kwamba imefika mahali hakuna tiba nyingine, lakini hapana bwana, Mwenyezi Mungu anaweza akafungua njia kwa namna yoyote ile. Lakini pia mgonjwa hajiwezi, anapata huduma hapo hapo. Hili la kwetu Wabantu. Mama mkwe Bwana Paul naye ambaye ni mama mzazi wa mama huyu ambaye ni mgonjwa, anawaomba Watanzania, oneni namna mnavyoweza kumsaidia, maana mtoto wake amelala sasa ni takribani miaka 5 kitandani, akijisaidia haja zote hapa, kazi ikiwa ni kumnyanyua na kumsafisha. Hii ndio gereji ya leo, gereji ambayo imejikita zaidi hapa katika jiji la Mwanza, katika eneo la Igoma, na haya ndio madhila anayopitia mke wa Paul James kutoka hapa jijini Mwanza. Wabantu tuwaachie na nyie mfanye jambo. Bwana Paul James ametaja namba zake. Mbantu, familia hii ambayo tumetoka kuitazama ambako nimekupitisha tukiwa hapa jijini Mwanza katika eneo la Igoma, familia ambayo inapitia changamoto ya dada huyu ambaye yeye anapungukiwa na damu tu. Tumepita kila mahali, madaktari wameweza kufanya vipimo mbalimbali, tatizo linaloonekana ni kupungua tu kwa damu mwilini ambalo haijulikani linasababishwa na nini. Wenyewe wanasema mwili kushambulia damu. Sasa kivipi hapa imebaki kuwa hivyo? Wamekimbia sehemu tofauti tofauti mpaka kwa waganga wa kienyeji ili waweze kuona namna gani basi afya ya mwanadada huyu inarejea na kuwa vizuri na kurudi katika shughuli zake za kawaida na kuweza kuisaidia familia yake kwa ujumla. Bwana Paul James ndio mume wa dada huyu, ameuza mashamba, ameuza nyumba, yote hii ni kupambania afya ya mke wake. Wabantu, tunao nafasi kama ambavyo mnanishika mkono kwenye mambo mengine, basi msiache kunishika mkono kwenye hili. Mnaweza mkapiga simu kwenye nambari hii ambayo inapita hapo, ambayo mnaiona kwenye screen. Unaweza ukapiga simu ama naweza tu ukatuma chochote ulichonacho, hiyo ni 1000, ni 2000, nayo ni fedha tu, unaweza ukatuma. Hii inaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka mama huyu anaongezewa damu kila baada ya muda mchache. Hizo gharama ni kubwa sana ukizingatia maisha yao ni ya kawaida kabisa. Basi ona namna ambavyo tunaweza tukashikana mkono kwenye hili. Wabantu, mimi niseme nini zaidi ya kusema asanteni kwa kunishika mkono kwenye mambo mbalimbali nikiwa katika sehemu tofauti tofauti. Tuwasaidie Wabantu wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Mimi naitwa Jackson Sekieti na hii ndio Garage.
The Bantu, the Bantu.